Mashosti zangu, kitu kingine nataka niwaambie baadhi ya wale watu ambao wanapenda kujaji. Kuna watu katika hii dunia utafikiri Mwenyezi Mungu kawaleta waje kujaji wengine wakati wao wana mapungufu yao. Na zaidi watu wenye mapungufu mengi ndio wanakaaga wanajaji. Hajitizamie kwenye nafsi yangu, mimi nimebeba mzigo wa kiasi gani? Huu mzigo wangu ni mwepesi au ni mzito? Maana kila mtu ana wa kwake, hakuna aliyekamilika ila Allah. Sisi hatujaji bali tunashauri watu. Hatujaji because sisi wenyewe tuna ya kwetu. Kila mtu ana mzigo wake, hakuna mkamilifu ila Allah. Unakuta mtu anasema aliyeweka kopi ndiye ana dhambi, aliyevaa hivi ndiye ana dhambi, aliyeweka. Jamani, Mungu aliwapa kazi ya kuja kujaji. Wewe unajaji, labda we ni mzinifu. Unajua kusema janaba ikutoke kwenye mwili ni siku 40 ndiye janaba inatoka kwenye mwili wako, na ukoge kila siku. Janaba inatoka kwa siku 40. Umezini mwezi mzima, una siku ngapi kutaka janaba itoke kwenye mwili wako? Ndugu zangu, kila mtu ana ya kwake. Kuna wengine washirikina, watu wanatembea na Mungu anasema mshirikina finari jahannam. Kuna wengine wanauza drugs, wanageuza watoto wa wenzao viwelewele mahamnazo. Kuna wengine wauza bangi, wengine wauza bia, wengine wana rap, wengine wanapiga michomoko. Kila mtu ana dhambi zake, ndugu zangu. Sasa kwa hiyo tusihukumiane, tuombeane heri, tuombeane dua, Mungu atupe mwisho mwema, ndiye kitu cha lazima. Ila kila mtu ana ya kwake. Mtu anajiita Muislamu lakini kazi yake kujaji watu. Sababu umevaa jilbabi, sababu unasali vitano, unaona wale ambao hawavai jilbabi ndio wana dhambi. Ndugu zangu, kila mtu na ya kwake. Na hakuna mtu anatukanisha Uislamu kama mtu anavaa Kiislamu afu anafanya maovu. Ule ndiye sheitani mbaya. Kuna watu wanakwenda kuzini wamevaa jilbabi, mnatukanisha Uislamu. Kuna vitu mnatukanisha Uislamu ila